Leo Watanzania. Mheshimiwa Waziri. Ya tumekuja sasa baada ya kikao cha ndani. Kwa hiyo tuko na kamati ya siasa na kamati ya ulinzi na usalama na watu wa TFRA wa kanda na Msola ambaye ni msimamizi. Kwa hiyo tumekuta iko mifuko 776 na ambayo ni ya mchanga.
Yote ya mchanga
776 yote ni mchanga, na
na imeandikwa ruzuku.
ile mifuko yenyewe haijaandikwa ruzuku, lakini mifuko yenye chata ile ya Minjingu ambayo inafanana na mifuko mingine walionayo. Lakini TFRA wanasema walipiga faini milioni 30 ambayo ilikuwa ni tarehe faini tarehe 24 mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Kwa hiyo walipokuja TFRA waka compound kwa milioni 30. Yeah, na mifuko ile ibaki humu ndani. Wameweza kwamba TFRA wangeweka baadaye utaratibu wa kuja kuiondoa, lakini imekaa humu ndani kwa siku zote hizo, na wao kama ndio.
Mimi kama waziri kwanza sina hiyo taarifa ndio umenipa jana walionieleza, wamempiga faini bila mimi kufahamu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo there is a syndicate. Huyo mtu wa TFRA aliyekuja hapo akachukua sample akajiridhisha, chukueni mwekeni ndani atoe maelezo.
Ndio.
Watu hao wa Minjingu wachukueni wawekeni ndani watoe maelezo. We have to do a proper investigation.
Ndio.
Sijui umenielewa, lakini proper investigation kwa sababu this is a sabotage, na mimi nitatoa statement, umeelewa, on this matter, kwa sababu haiwezekani kwamba kuna mifuko ya michanga, hatujui wakulima wangapi wamepewa mifuko ya michanga.
Nimekuelewa. Ndio.
Na Msola anasemaje?
Msola yeye anachosema kama msimamizi anasema walikuwa na loss ya kama mifuko 1700. Kwa hiyo ndio.
Na hilo ni swala lao. Sawa, waambie tu naomba tufanye investigation, we will take them to court. Penalty ya milioni 30 haitoshi.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwa hiyo kaa na wataalamu wa kisheria hapo, tufanye kama tulivyofanya wale wengine wa kwanza.
Nimekuelewa. Ndio.
Umeelewa? Wale wa kwanza tuliwakamata na mbolea feki, tuchukue hatua tuweze kufanya ku take serious matter, kwa sababu haiwezekani ghala lao liingize mifuko ya michanga alafu waseme they are not aware.
Nimekuelewa. Ndio. Ndio.
Sio sinema. Huyo mtu anaendesha ghala si la kwao Minjingu,
Ndio.
na ni mtu wakala wao,
Ndio.
ni representative wao, si ndio?
Ni representative wao, ndio.
Yes, na ghala ni la Minjingu.
Ndio.
Then that's their business.
Ndio.
Umeelewa? Lakini yes, we cannot continue.
Nimekuelewa.
Waambie kabisa hivi, watoe maelezo.
Ndio.
Peleka polisi hadi Msola atoe maelezo kwenye vyombo vya ulinzi.
Ndio.
We should not take this matter lightly.
Ndio.
Umeelewa? Lakini
Nakuelewa Mheshimiwa Waziri, nakuelewa.
no one is untouchable. Hakuna mtu ambaye haruhusu.
Ndio.
Yaani hatuwezi kuendelea hivi. Na huyo mtu wa TFRA aende akatoe maelezo ndani ya vyombo.
Sawa. Ndio.
Nani kampa go ahead ya kufanya compound? Nyinyi mkoa mlijua kama maamuzi hayo maamuzi aliyoyafanya mlijua kama mkoa?
Ndio. Hapana, hata Mheshimiwa DC mwenyewe alikuwa anauliza jana hakujua.
Sasa kama tunafanya kazi na nyinyi, kwa nini anachukua hatua bila kuwahusisheni?
Na bahati mbaya sana hata mkurugenzi wake mwenyewe sasa hakuja kwenye mifuko. Watu wetu tumeuliza mifuko 700 sio jambo dogo kwenye mchanga. Wamezungumza wao.
Haya ya ndani, nitachukua hatua ya ndani, lakini Msola aende polisi, meneja wake aende polisi, tufanye thorough investigation.
Ndio.
Na lazima tuangalie wakulima wote kwenye mfumo.
Ndio.
Mwambie huyo mtu wa TFRA wakupe list ya wakulima mkoa wa Njombe waliotumia mbolea za Minjingu. Umeelewa? Twende tukawatembelee.
Ndio.
Inawezekana walinunua mifuko ya mbolea ya michanga,
Ndio.
na hiyo michanga rangi ukiifananisha na rangi ya mbolea yao inafanana.
Kuna michanga ziko variety tofauti tofauti na mchanga. Kuna mchanga wa plasta, kuna mchanga wa kufyatulia tofali, kuna mchanga mlaini wa kuogelea kwenye swimming pool.
Sawa, tutachukua hatua. Kwa hiyo brother, take serious, treat hili jambo kama ulivyotreat lile la kwanza.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Na hatua zingine zitafuata, nini kitakachofuata. Kwa hiyo maelekezo tunaendelea nayo, sample zimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na mambo mengine yataendelea. Asante mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu kesi ya awali.
Kesi ya awali kuna sample ambazo zilikuwa hazijalipiwa lakini zimelipiwa. Naona sasa hivi mambo yake yatakuwa mazuri tu.
Wafanyabiashara kwenye eneo la mbolea wazingatie sana uaminifu.
Wazingatie sana uadilifu, wazingatie sana utaifa, wazingatie sana uzalendo. Shughuli ya kilimo kwa sehemu kubwa kwa nchi yetu inafanywa na watu wa hali ya chini sana. Bado wanajikokota kutoka kwenye jembe la mkono, bado wanajikokota kutoka kwenye jembe la kukokotwa na ng'ombe. Sio mtu mwenye mtaji mkubwa. Kwa analima akiamini kwamba kile ni chakula chake cha msimu mzima. Inapokuja matokeo tofauti, maana huyu ni mtu amepata njaa mwaka mzima na anaingia kwenye mahangaiko ya mwaka mzima kuwa mtu wa ombaomba, kutegemea misaada. Kwa hiyo watu wote wanaofanya biashara ya mbolea watangulize utaifa mbele. Waangalie kundi ambalo serikali, Mheshimiwa Rais ameamua kuweka pesa ili hao watu wanyonge kabisa wa chini wakulima, at least aweze kulima kilimo ambacho kitampa tija. Atoke kwenye gunia 4 za mahindi kwenye eka aende kwenye gunia 15 ili aweze kuendesha maisha yake na familia. Tusipoweka uzalendo mbele, itamkatisha tamaa hata Mheshimiwa Rais kama anatoa pesa na matokeo yake anakuja kwenye michanga. Lakini eneo la pili ni kwa sisi Watanzania, kwamba mtu anapata nafasi ya kuajiriwa, anakuja anakusimamia kazi pengine kwa niaba ya kiwanda au kampuni. Hebu tuweke hilo taifa mbele, kwa sababu tunalilia pia nafasi za ajira na vitu vingine. Lakini kama tukifika mahala pa kuaminiwa kwenye ajira na tukafika mahala pa kubadilisha ajira, unafanya kijiwe cha kuweza kuchakachua mbolea, maana hata ile imani, ndio maana mtu anafikia mahala pa kutafuta hata mtu nje ya nchi kuja hapa kufanya kazi hiyo. Inafubaisha moyo, inakatisha tamaa. Kwa ni jambo ambalo ni vizuri sana kama Watanzania tuweze kuzingatia uaminifu, na hasa kwenye dunia ya ushindani katika ajira. Niwaombe sana, niwaombe sana, niwaombe sana wafanyabiashara na mawakala wote wanaofanya kazi ya mbolea mkoa wa Njombe. Kama amechagua kufanya biashara, afanye biashara. Kama amechagua kufanya uchakachuaji, maana mfanyabiashara wa Njombe anayefanya mbolea kwenye uchakachuaji amechagua kufilisika. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunasimamia haki za wakulima wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa pesa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea ili wakulima wanyonge waweze kunufaika. Hatutaweza kuvumilia mfanyabiashara atakaye take advantage ya mbolea ya ruzuku kutajirika, wala wakala. Kwa ni waombe sana, niendelee kuvipongeza vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi na vyombo vyetu vyote vya dola kwenye mkoa na wilaya, mkuu wetu wa wilaya na timu yake, kwa namna ambavyo wamekuwa wafuatiliaji wakubwa kwenye jambo hili. Na kwa kuwa mbolea inahusu wakulima, niwaombe wana Njombe wote, wakulima na watu wengine tu, hao makuli, watu wa bodaboda, watu wanaofanya bajaji, maguta, wanapoona wanabeba mzigo ambao wanautilia mashaka, waendelee kutoa taarifa kwenye vyombo vya serikali. Kwa sababu hii mifuko 700 ni mchanga, ili godown liko hapa katikati, hakuna tipa mchanga iliyokuja hapa. Maana yake hii kazi haikufanywa na roboti, wamefanya binadamu. Wapo watu ambao wanajua kabisa kwamba tulienda mahala ukaitwa mchanga, tukawa tunafanya packaging ya mfuko mpaka ikafika mifuko 776. Na kuna mtu ambaye alikuwa na mashine ya kudalizi kwa ajili ya kufunga hii mifuko. Kwa hiyo tunahitaji mtu anayeona jambo la aina hii, hata kama amelipwa ujira, hebu moyo muume kwamba aenda kuuziwa ndugu yake. Kesho katika kununua mbolea atanunua mbolea hiyo hiyo ambayo ni mchanga. Awe ni sehemu ya kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola kwamba kwa kweli mimi nilishiriki, sikujua kwamba mchanga unakuja kuuzwa. Tumekuja kupitia vyombo vya habari ili wananchi wawe na uelewa kwamba tunapozungumza mbolea sio tu mtu amenunua mbolea kaenda kayapaki ndani, afungue angalie, kwa sababu tuna michezo mingi ambayo sasa inakuwa inaondosha uhalisia wa mbolea. Na tuwaombe sana wana Njombe waweze kuwa waaminifu na wakweli na wazalendo, kwa sababu hii ni mchanga ambao ni wa mtoni, mchanga mwingine ni mbichi, ni watu wameupaki, ni watu wamebeba, wamekuja hapa wamefanyia packaging nzuri.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sababu mfanyakazi aliyefanya kitu hiki hayupo, na sisi tulishapeleka swala hili polisi kwamba atafutwe na siku tayari kushirikiana nao. Tuna imani kwamba akipatikana huyu atakuwa ameshatoa suluhisho ya hiki kilichotokea. Sisi kama kampuni ni jambo limetushangaza, lakini hatukulitegemea na tumekuja tumeonyesha ushirikiano. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba tuna imani tukishirikiana na jeshi la polisi, huyu aliyehusika akikamatwa atatusaidia kutoa hii kadhia ambayo imeonekana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.